Habari za usiku mtazamaji, ni wasaa mwingine mzuri wa kupata taarifa ya utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo, na jina langu ni Joyce Makwata. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo haya pwani kaskazini pamoja na ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na pwani ya kusini. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hata hivyo, katika maeneo ya ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali katika maeneo haya. Hivyo wananchi hususan watumiaji wa ziwa Nyasa wanashauriwa kuendelea kuchukua hatua stahiki kupunguza athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na upepo huo mkali unaotarajiwa. Nyakati za usiku, hali ya baridi zaidi inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Njombe ambapo kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika maeneo hayo. Hapo kesho, maeneo ya Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoani Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengi ya nchi yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Na tupate utabiri wa siku 4 zijazo. Na mpendwa mtazamaji, kutoka mamlaka ya leo kwa usiku huu hatuna la ziada. Uwe na usiku mwema.